PTV 20 pa asilimia ile kwa hivi. Niko hapa nafuatilia na subscribe na view kila vitu vinavyotupwa hapa PTV. One love, one blood, one happy.
Wasanii nauliza ni kipi msichokijua?
Director.
Macho kuvimba, midomo mnavyobinua, Real MC sio kuimba, kuchana, kubana pua, get jealous, haters, mwisho natusua. Mungu anakupa kila alichopanga, tumia unavyoweza, ukitaka kudanga danga, mjanja kajenge kibanda, jifanye mwamba chuma kula ngada, end the day, mwisho wa siku umekuja kutaga.
Danga.
Makofi tafadhali.
Eh bwana, hongera sana mzee. Wana wako pale wanazengwa wanakuona sasa hivi. Jina lako tafadhali.
EBL Dracula, DRUCULA.
EBL. Jina kubwa hili.
Hey. They got to shut them down.
Aliomba yeye mwenyewe kukusimamia ama tu ndio mwenyewe ulimfuata?
Mimi nimemuomba na nimemsumbua sana. Akaniambia tulia kwanza. Kila nikipiga simu ananiambia subiri simu yangu. Nimesubiri simu yake miaka 4.
Watu wanakuambia bwana, yani kusimamiwa na mtu kama kunakuwa kuna vitu unapunjika hivi.
Unapunjika vipi kitu na huna? Sasa nina nini afu nipunjike? Napunjika nini? Napunjika nini? Sina kitu, napunjika nini?
Eh bwana 20. Kuna vitu vinaweza kumpunja dogo. Kwa sababu
Sasa unapunjika kitu ambacho huna.
EBL Dracula. Mdogo wangu yuko real sana, mimi namkubali.
Una kitu.
Huna kitu, sasa unapunjwa nini?
20. Anakuambia yeye maana yake 20 hakuna kitu ambacho inaweza kupunja.
Napunjwa, unapunjwa kitu ukiwa nacho, either umekutana na 20 power ukiwa una kitu fulani. Sasa una hofu kitu kile kitatoka kwako kitaenda kwa. Umekutana mweupe kama karatasi ambayo haina hata mstari mmoja, unapunjwa nini? Nipo kwake na hitaji anisaidie, na amenifanyia mambo makubwa ambayo siwezi kuongea, lakini sema wanahabari mnapenda kupata habari, ndio msingi wa swali lako, lakini sina kitu cha kupunjwa kwa sababu sina kitu nimekutana naye. Niko mweupe kama karatasi, inahitaji kujazwa kwa maandishi.
Umeingia kwa 20 ukiwa uko hali ya chini sana, lakini ukishaanza kupata mitonyo mingi vizalau waga vinatokea. Tumeona kwa watu wengi sana. Wewe kwako inaweza ikawa ikoje hii?
Siombei hilo litokee, japo mimi ni binadamu. Siombei, sijui future yangu, lakini naomba Mungu anisimamie katika hilo, kwa sababu mtu anapokusaidia hutakiwi kumlipa kwa mtazamo huo.
Hauji kumsaliti kabisa 20?
Sitegemei hilo.
Kwa sababu najua kijana anapokuwa yupo kwenye hali ya chini anakuwa mnyenyekevu sana, lakini baadaye anageuka anakuwa nyoka.
Sitegemei hilo jambo.
Bwana 20 akikusaliti mzee unaweza ukaichukuliaje hii?
Mimi sina mkataba naye, kwa hiyo hata akinisaliti anajisaliti mwenyewe. Yeah.
Akikusaliti fresh tu.
Kunisaliti nini kwanza? Kwa sababu sina mkataba naye.
Sababu unajua yupo chini yako.
Yuko chini yangu ni kwa sababu yake mwenyewe, sio kwa sababu yangu mimi. Mimi ninachohitaji ni watu, sihitaji msaada wa uwezo wa kuandika wala uwezo wa kunifikisha mimi kwenye muziki wangu, hapana. Ninachohitaji ni watu kama yeye. Yeye yupo kwenye timu yangu au kwenye lebo yangu kwa sababu ya nini? Wakati yeye anafanya jambo lake, mimi na wenzake tumsupport. Yeah.
Ile account yake ya YouTube unaioperate wewe mwenyewe au anaioperate yeye?
Yupo mtu anaye operate. Yeah. Huyu anaye manager, mimi ni msimamizi wake. Lakini anaye manager, mimi siwezi kummanage. Anaye cameraman, yani production ya video anayo. Ana studio production ambayo inaweza kumrekodia wakati wowote, akiamka hata saa 8 ya usiku. Akisema tu kwamba bwana mimi nataka kurekodi, anaenda. Kwa sababu sio mbali na kwake. Yeah, iko hivyo.
Kasi ndio inayonifuata mimi. Wewe unajisikiaje au unahisi vipi mtu anayesimamiwa na mwanamuziki aliyeimba Tamaa Mbaya, yeye atakuwa vipi?
Anakuwa madini kweli kweli.
Amani. Angalia wape wembe, alafu subscribers waongezeke, viewers, ndipo bosi wangu kiongozi wangu ataruhusu tutaweka ngoma nyingine.
Lakini kujipanga, unaelewa maana ya kujipanga? Na unajua ile kujipanga ile kwa una wazee.
Wewe mchawi mchawi wewe.
Watu wanakwambia sasa hizi muziki bila
Mbona mchawi mchawi?
We ni mshirikina.
Eh?
Ushawahi kwenda kwa mganga?
Sio kwenda kwa mganga, lakini unasikia?
Wewe umelogwa sana.
Unaamini mganga anasaidia?
Wewe umelogwa sana.
Ushapikwa wewe? Ushawahi kupikwa kwenye chungu?
Mimi siwe kupigwa.
Basi amini na wengine hawafanyi.
Sasa nikwambie kitu. Mwanamuziki hawezi kuwa mchawi, anakuwa Freemason.
Bwana boss
Ukitaka kuwa mchawi mchawi utakata viuno njia panda na kibatari kichwani. Basi utakuwa unaingia kwenye nyumba za watu unasosea sosea, lakini uondoki na hela. Lakini mwanamuziki atakayeharibikiwa mawazo ataingia kwenye Illuminati.
Illuminati.
Yeah. Basi sasa usitake mdogo wangu aanze kuamini wewe kwenye uwezo wako. Huyu hapa anaamini yeye anaweza kuwa mwanamuziki na mimi nimemthibitishia hilo. Yeah.
Wewe mzee, hakuna kitu chochote ambacho labda
Hakuna kuchanja wala hakuna kufanya lolote, yaani ni hivi.
Hakuna kitu kama
wewe twende tunamtetea tu bwana msanii wako bwana, acha mikwala yako wewe.
Muulize mwenyewe. Muulize mwenyewe kwamba mimi hapa nina chale.
Wewe twende sikiliza. Wewe huyu alikuwa anajibu swali lakini baada ya kuona huyu jamaa sasa anaenda mbali anaweza kalipua mikoba akaamua kudakia swali, au sio?
Hebu mjibu alivyotaka basi.
wewe unaona na alama ya yoyote au nembo ya mganga kwenye
Mzee, zile zinawekwa siri siri mzee.
Kwenye nini? Maana siri ziko mbali. Unataka kutuambia tumechanjwa wapi?
mwanga huyu? Huyu mwanga huyu.
Bwana, ukitizama vijana ambao wanafanya mziki sasa hivi, ni kijana yupi ambaye unamuogopa kwa sasa? Harmonize, Konde Boy, Mbosso na wasanii wengine?
Sikilizeni sana vitu.
Ambaye ukimtizama unaona kama anakutia wasiwasi hivi.
Kwanza ukiniambia ananitia wasiwasi, kwanza ni sio sahihi mimi kunifananisha nao wale, kwa sababu wana hatua ambazo zimetangulia. Lakini kwa kuzungumzia uwezo wa muziki kwa sasa hakuna wanamuziki, ila kuna wapiga kelele tu. Fuatilia kazi, shabiki ndiye atakayenifanya mimi niwe mkubwa. Kwa hiyo ukinifananisha na Mbosso, wasanii wote ambao wana miaka miwili mitatu kabla yangu, nitakuwa nawakosea heshima, kwa sababu Watanzania wanahitaji mimi nitoe kazi, wazitazame, watazichuja, nipunguze maneno. Sina mpango wa kudisi mtu.
Una mpango kabisa.
Sina mpango, mimi nafanya muziki tu. Soft hip hop. Kuna kitu nakileta kwenye muziki wa kuchana. Sio hip hop banjo, sio mwarobaini, ila naleta soft hip hop Tanzania hii, na itasimama.
Wherever.
Itasimama.
Yeah, wherever.
Itasimama.
Bwana, vijana wengi sasa hivi wanaingia kwenye mziki labda kutafuta warembo hivi. Wewe hii unaizungumziaje?
Mimi nafanya muziki.
Basi jamani, punguzeni ukali wa maneno.
Ni support kazi yangu ifike, Watanzania wafuatilie, nitakuwa naweka ngoma baada ya ngoma, chuma baada ya chuma.
Hujaja kuuza.
Nimemwomba brother hapa anipe time. Alikuwa tayari kwa kuweka coming back yake. Alikuwa tayari kwa kuwapa ngoma wa Tanzania, lakini kutokana mimi niko chini yake, nilimwambia kwamba nipe nafasi kidogo tuende na hii, alafu then kabla yake nitaka tena nifanye kitu. Kwa nasubiri Watanzania waongeze viewers, subscribers, afu niweke chuma kwanza kabla mtu mzima hajarudi, maana akirudi ni kimya.
PTV 20 pa asilimia ile kwa hivi. Niko hapa nafuatilia na subscribe na view kila vitu vinavyotupwa hapa PTV. One love, one blood, one happy.